Kuwa naye sana makini, watu wasije wakamuuzi au wewe mwenyewe pia ukamuuzi, kwa sababu utakapomuuzi atakuwa na hasira sana, kwa sababu huyu kiumbe hiki kitakachotoka huku kinatoka kwenye mizimu, kitakuwa kina nguvu.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo akitopenda mauzi ya binadamu binadamu. Kwa hiyo mimi naomba umwangalie sana.
Eh? Kwa kila jambo na kuomba Mola wangu unistiri na mwanangu yule. Ndio yule yule. Sijui kama nitapata tena mwingine. Maana nishakuwa kikongwe, hapo nitampata wapi tena mwingine? Naona sio mzima pia yule baba mimi.
Lakini shoga yangu Aisha, nilikushauri kipindi kile twende kwa mganga na nilikufuata hadi nyumbani kwako, lakini hukutaka hata kunisikia. Laiti ungenisikiliza, sijui kama angetokea yote. Mtaa wenyewe huu tumezungukwa na wachawi tele. Kila tunapokaa kuna wachawi, kila tunapokaa kuna wachawi. Wewe unafika kwa staili hii hapa, ilikuwa tuna maisha gani sisi? Laiti ungenisikiliza, sidhani kama ingetokea yote haya.
Nayakumbuka maneno yako shoga yangu. Laiti ningeyasikiliza wala asingenikuta yote haya.
Mwenyezi Mungu, mipango yote anaipanga ni Mwenyezi Mungu. Hapo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu peke yake, lakini tumwangalie na huyu baba naye.
Ah, mume wangu. Wow.
Wapi mwanangu? Maajabu haya ya Musa. Ah!
Nipo.
Wapi mwanangu? Jamani. Shemeji. Ulikuwa uko wapi shemeji yangu?
Ilikuwa ni mizunguko tu ya kimaisha hapa na pale. Nikaa niko busy kidogo. Lakini yameshaisha kwa uwezo wa Mungu.
Ya maisha yapi?
Kwanza vipi Amina, jambo?
Amina.
Sasa mbona unalia mama? Unajua mama, nikwambie kitu. Unajua huyu ana wivu sana. Yaani hisia zake na akili anajua zote, mimi nilikuwa niko kwa wanawake.
Wivu wa nini? Mwanzo alipokupigia simu ulikuwa hujui yeye anakupigia simu na nini?
Lakini mama, mbona hapajaharibika kitu? Maana nimepitia nyumbani kule nikaambiwa kwamba wameondoka wamekuja huko kwako na mtoto. Kwa hiyo mimi nikaja, nimekuja kumuuliza, vipi Amina jambo, anaendeleaje? Amefukuzwa shule?
Shemeji, na maana hujui kilichotokea?
Kilichotokea kitu gani? Nimetoka nyumbani nimeambiwa kwamba huyu mama Amina amekuja huku pamoja na mtoto. Kwa hiyo nikaona ni vyema nije huku. Vipi? Ana nini Amina?
Amina gani nakuuliza? Amina utamkuta huko nyuma.
Anasubiri.
Oh, sasa utujui kama amekaa, kama ikoje, utakwenda kumkuta huko nyuma.
Oye mama, yule mtoto ana taabu, yani ana taabu kupita kiama. Yaani hisia zake zote, yani ana chuki kwamba kwa nini sijaonana naye, sijampa hela ya shule hivyo yani. Yule mtoto ana taabu sana, ananipenda. Unajua mtu kimzaa mmoja anakuwa na shida sana kama wewe ulivyonizaa mimi.
Sasa mapenzi utakwenda kuionea huko nyuma.
Mbona lia basi baby ameisha, twende kwa mtoto, twende kwa mtoto kamuone mama. Naam, naye nimemisi sana mtoto wangu. Twende, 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 twende kwa mtoto. Bwana mpeleke mami. Mama yuko mzika bwana. Mimi na mambo mengi. Sasa mtoto kuna kutazama.
Nilikwambia mimi mtaka Amina. Amina huyu hapa. Umepigiwa simu wewe na mwenzio kukwambia habari za Amina mgonjwa, lakini hata kumtia manani. Sasa Amina huyu hapa.
Mwanangu. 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 Nakutegemea sana, nakutegemea sana. Sitaki uondoke kwa dunia. Sitaki uondoke kwa dunia. Nataka mimi nitangulie, nataka mimi nitangulie kuondoka alafu ufuate. Kuondoka alafu ufuate. Mwanangu! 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 Amina! Mwanangu. Kifupi ni kwamba Mimi sitozaa tena.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Shemeji, Kusa.
Kipa! Kipa! Kipa!
Kipa!
Kipa! Kipa! Kipa! Kama nilivyoambiwa na chama wenzangu, muda wangu kutoa sadaka umefika. Sasa sina budi kumtoa sadaka ndugu yangu, kwa sababu analinga sana na yule msichana wake, analinga sana na yule mke wake. Lazima nimtoe, ni lazima nimtoe Kipa. Ujanja mwingi sana, nijikuta mjanja wewe, si lolote na wala si chochote. Wachawi zangu, hii ndio nyama yetu ambayo tutaila taratibu sana, umeelewa? Wanachama wenzangu, nilikuwa naomba nimfanye kitu ndani ya siku 3 tu, nimkalie, alafu kisha tutamla taratibu taratibu. Umeelewa? Hilo halina shaka. Umeelewa? Wanachama wenzangu, nasema hivi, oneni ambacho kitu kinachoenda kumtokea huyu.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Nini? Msemaje mume wangu?
Kusa ni mchawi.
Bwana, Kusa ni kaka mume wangu. Inakuwaje aweze kumuua?
Nilipokuwa nataka kuongea, anakuwa ananipinga na kunitokea na kunifanyisha mwenda wazimu. Nilishanusurika sana kuuawa katika mikono yao.
Kweli shemu.
Mama, naumia sana kifikiria mwanangu.
Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwanangu.
Jambo la Mungu halifutiki.
Mwanangu.
Na wala pia ni majivuno. Siku zote naamini katika sanaa nitafika mbali tu kwa sababu naamini naweza na naamini tunaweza.
Yeah.
So I love you, my talent, I love my family, I appreciate my brother. So I appreciate you more than more. My brother was somebody.
Yeah.
Don't worry about my brother, man.
Rudi nyuma kidogo.
Yaani angalia, kila aliporudi nyuma atumie nguvu fulani yani.
Afu Kusa umesikia.
Angalia Kusa. Yaani tumia hii.
Sio mbaya hapo hapo.
Yaani tumia.
Fanyia hivyo hivyo tu, continue tuendelea.
Lakini usifanye tumia nguvu. Ngoa yani. Yaani unangoa yani.